Shoga yangu, mzalendo umenishinda, nimeshindwa kuvumilia. Kila siku unakuja kisimani, unakuja kufua. Sina hata siku moja niliokuja kisimani nisikukute unafua. Shoga yangu, nini tatizo?
Kwani haujui kana mtoto? Mtoto wangu kila siku kazi yake kujikojolea. Mimi mwenyewe nimechoka, sio kama napendelea kila siku umeniona kisimani. Vidole vyote, mikono yote inaniuma kwa kufua.
Pole sana,
Hujazaa bado, ila ukizaa utatambua ni kitu gani kinachofanya.
ila kweli lakini hizo nguo zinanuka kama pesa mbichi aloanikwa. Kojo la mtoto hilo. Watoto wa siku hizi wana mikojo mibaya.
Anijenge kibanda kwetu we, anigeuza mwendo chepu ataniua.
Fumbo umfumbie mjinga, mwerevu mwerevu hulitambua. Bibi acha unafiki, la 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 la.
Halo. Sikiliza mwanangu, nimechoka kufua nguo zako. Kila siku alfajiri kisimani naonekana mimi na vibeseni. Nimechoka kufua nguo zako.
Mke wangu, hivi maneno gani unamwambia mtoto? Kauli za ajabu ajabu. Wewe ukumbuki wewe umeacha juzi tu kukojoa. Baada ya kukuoa huku babako ananiambia ulivyokuwa mtoto ulikuwa unakojoa kweli kweli. Itakuwa karisi kwako huyu.
Basi itakuwa amerithi kwa babu zake.
Kweli labda kwa sababu si kwenye familia yetu kuna bibi yangu nakumbuka mimi anakojoa, itakuwa ndio hilo swala itakuwa limeenda kwa huyu mtoto.
Mikono yangu inaharibika kwa kufua nguo za mikojo, nimechoka.
Kwa hiyo itabidi uvumilie tu mke wangu, ataisha, nitatafutia dawa tu ataisha.
Na kesho ukikojoa hapa unahama au unahama mie?
We, unasemaje?
Nahama.
Mbona umechanganya changanyia hapa rangi hapo, umechanganya changanya, mbona sijasema kitu?
Nimechoka nini? Nimechoka.
Uhame wapi? Huhami hapa. Aondoke nani?
Ovyo.
Hapa utaendelea kuosha mikojo ya mtoto wala hakuna kuhama.
Makame, hali yako bana?
Naam, naam. Nzuri bwana.
Mzima?
Namshukuru Allah.
Karibu bana.
Haya.
Humo ndani hamna mtu, ukikaribisha ndani lakini hamna mtu humo. Ukapata angalau chai, lakini humo ndani joto, bora hapa hapa.
Hapa hapa nje panatosha. Ah, bora huku huku.
Ehe, leta ujio wako mkubwa.
Bwana, mimi nimekuja na yule mtoto wangu Hajra, yule mwanangu mdogo wa kike. Yaani yule baba kila siku kafululiza kukojoa kitandani. Mpaka ishakuwa ugomvi sasa na mke wangu. Kwa hiyo nimekuja ili uweze kunisaidia ushauri, vipi tunaweza ukanisaidia ndugu yangu. Maanake jana shemeji yako kaiomba talaka, nikasema toba.
Mbona mapema?
Na mimi kuandika talaka ndo sijui sasa. Na hata kama najua baba, sasa hivi sijawa tayari kuacha. Yaani nikasema nije ndugu yangu unisaidie.
Sasa Makame, mimi ushauri wangu nataka nikupe ushauri wa kidokta.
Eh? Kwa hiyo baba ulikuwa dokta wewe?
Mimi si dokta, nataka nikupe ushauri.
Ah.
Wewe umekuja nikupe ushauri. Sasa tulia. Sasa Makame, tafuta 700,000, milioni 7, sio 700,000, milioni 7.
Ehe.
Uende zako, tupate uende zako India, uende ukapate matibabu.
India.
Ehe, maana haya matibabu maradhi ya mikojo yamekuwa mingi sana sasa hivi.
Kweli.
Tena makubwa.
Kwa hiyo baba milioni 7 na uraia huko huko.
Milioni 7. Hiyo matibabu.
Ah.
Ukitaka na uraia wa huko huko milioni 10. Na kupata uraia kule upate, wewe umeenda kimatibabu, sio ndo kahamia kwa kazi gani?
Haya. Sasa baba, milioni 7 kwanza nyingi, maanake hapa mfukoni sina hata 200 ya kununua hata hizo hayo maandazi.
Aha. Wewe ulipotoka zako huko kanaambia upo kunywa chai hapo, kunywa sika.
Ah, nimekopa hapo kwenye kahawa. Sasa mimi naweza nikawaibia wazee mikarafuu yao kule Pemba.
Aha.
Tayari nikaiba, nikaiuza kisiri siri wasijue. Nikakuletea milioni 7. Ndio eh? Sasa nikishafika kule ndugu yangu, huyu mke wangu mashughulikiaji itakuwa vipi? Atataka huduma na mimi niko mbali.
Kuhusu mkeo sio na wasiwasi, mie nipo.
Na hakuna
Nitamushughulikia hali na mali. Hata ukitaka ulinzi wa usiku mimi nitamwekea, nipo.
ha.
Bila wasiwasi wowote. Kwa hilo hasa ondoa shaka. We mpeleke mtoto matibabu India.
Kwa baba we hujaona kote kwa kulinda. Unataka mlinde mke wangu tu?
Wewe si unaondoka mle ndani mwao anaogopa kwake.
Ah ah. Sikiza bosi Saidi bwana, tusitaki kuvunjiana heshima.
Au niletee mie humu ndani kwangu.
Wapi?
Humu ndani nyumbani.
Ah, we kumbe mjinga kweli.
Nacho chumba changu hamna mtu.
Saidi unanifanyia ujinga.
Mpaka ukirudi tu nakurejeshea mwenyewe. Sikufanyii ujinga. Wewe si ndio unaenda kwa kimatibabu? Sasa mkeo atashughulikiwa na nani?
We mtu wenyewe basi la hapo, alafu nikulete na mke wangu mundani. We kukula na mifugo mundani sikuamini.
We fikiria zako hiyo kazi ninaoifanya mie ndogo hiyo.
Mara mafukuza kuku. Eh?
We kukulelea mkeo mpaka ukarudi.
Ndugu yangu si naona sasa hivi.
Mimi na we ndugu vo.
Naona ndugu kweli, lakini si kwa hali hii. Sikiliza, tutaonana siku nyingine naona. Tutakuja kuyapanga vizuri na kutafutia hizo milioni 7. Na hizo kuhusu milioni 7 bora nikwambie kabisa. Natafuta 200 naenda kumchukulia Panado ana meza tayari.
Bado hujafanya kazi, hujafanya kazi hapo.
Tiba inaendelea. Sijafanya kazi gani? Na siku ile mpango kupita nyumbani usipite pite.
Lakini haya we nenda, nenda, nenda. Haya. Wewe umekuja unataka ushauri alafu unakuja unatoa zako zako hapa.
Abo sasa hivi sikuamini wewe. Wewe mkorofi kweli kweli, nasikia habari zako.
Ala, kumbe basi nenda.
Muangalie vile.
Nenda huko. Wewe unakuja unataka ushauri alafu unakuja unatolea jeuri.
Milioni 7, milioni 7.
Wewe mlete mkeo ndani humo. Alafu wewe nenda huko kapate matibabu.
Una mambo. Siondoki baba, siondoki.
Ah, na usende.
Ah, ndugu yangu.
Habibi.
Afadhali bwana tumeonana. Maana mguu huu nikasema nakufuata wewe, wewe upatikane kila siku.
Eh?
Maana kila siku nikija hapa kaenda kusomea dua sijui wapi, sijui wapi, umeona eh?
Sina siku sina simu, haribika simu yangu.
Hatuonani.
Na kidogo kwa na simu hapa. Na swala kwa sema shopiga simu.
Ndio. Ah, mimi wangu si nimeibiwa. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja nina tatizo, maana nishachoka kuhangaika. Tayari na mwanangu yule mdogo yule Hajra, kila siku yeye kujikojolea ndani mpaka ishakuwa ugomvi sasa hivi nagombana na mke wangu tayari, kila siku sijui anakuwa tayari, mpaka mke wangu sasa hivi tunagombana kuhusu masuala ya kuachana. Sasa nataka talaka.
Ah, nifikia hapa tena ndugu yangu.
Nikasema kumbe nikasema nije hapo uweze kunisaidia ile tatizo, kama kuna angalau viduadua uje unisomee mwanangu ile tatizo liishe.
Wewe mtihani. Sasa mara mara kujua haya ameingia. Au mwana wampa maji mengi yake yake wewe.
Ah, ndoo zote nimehamisha za maji zote. Yaani maji hatutumii.
Kwa sababu mimi humu ndani humu ni mwanangu yule manja yule. Nilikuwa hapa kule kama ngisi.
Sasa ukampa dawa gani?
Ninganitafutia dawa mimi yule alhamdulillah sawa.
Ah, basi na mimi utanitafutia hiyo itanisaidia.
Sasa tafuta mbuzi na mwanawe ulete nikufanyie dawa mimi. Na mwanawe.
Mbuzi na mwanawe.
Ehe.
Sasa baba, mbuzi wa kuna sehemu labda nikachukue au wa kununua?
Ah, wakununua hata na bure bure sasa hivi.
Ah, baba mimi sina hata shilingi 10. Maana kuna mwenzako kataka milioni 7 nipeleke India. Nikamwambia hata mwenzako, ah, India hiyo milioni 7.
Basi ndio yake. Ndio kwa India. Huko. Eh.
Nikamwambia sina. Wewe mbuzi unadhani sasa hivi bei gani?
Sasa Makame, nisikize nikwambie.
Mbuzi anashindana na kabati kwa pesa ya kabati. Eh.
Wewe sasa kutaka dawa mwanao. Lazima uharamike.
Kweli.
Mnafahamu?
Kwa hilo mimi siliwezi hilo.
Kama hii hii.
Hilo siliwezi hilo ndugu yangu.
Nitafutie kunguru, la kunguru kishampata nitolee jicho langu kuna ushoto unilete hapa.
Ndugu yangu sasa swala la kunguru kukimbizana nao juu sasa na mimi ndio hivyo najua tena.
Basi kesi mimi na nini ishaisha.
Ndege siku hizi haziruki.
Basi mara hutaki dawa Makame.
Kunguru hapatikani paka nitakuletea.
Paka sasa paka wa nini?
Sasa mimi sina chingine ndugu yangu.
Sasa basi ameshaisha. Nisikiza nikwambie kitu kimoja, muda wenyewe haupo tena huo.
Hebu nisaidie saidie ndugu yangu.
Sasa nitafutie ng'ombe dume. Mnafahamu vizuri eh? Nataka mkojo wake mlete hapa, lakini upate alfajiri mapema ule. Sababu ng'ombe yake amka asubuhi alfajiri kuna mkuja kutoka kwa moto moto ule. Ndio natoka mimi hapa.
Kwa hiyo unasema nikuletee mkojo sio ng'ombe.
Mkojo wa ng'ombe, mkojo wa ng'ombe.
Ehe. Sasa ile inakuwa rahisi eti.
Ehe.
Yaani hata ukitaka kinyesi chake naweza kukuletea.
Ah, nakwambia mkojo sitaki mavi.
Mwalimu, alhamdulillah.
Sitaki mavi.
Wana wale siku zote ndio wale wakati maustazi.
Sasa ng'ombe dume.
Umesema ng'ombe gani? Jike au dume? Ng'ombe dume sio?
Lakini mkojo wake wa alfajiri.
Ah, sawa. Mimi sasa wala usiwaze. Hicho kitu mara moja shehe wangu.
Basi sawa, fanya hivyo tu wewe. Wow. Shakavunjika huu. Ha.
Ndugu yangu pole sana. Kwa hiyo hali uliokuwa nayo sasa hivi ndio hiyo.
Asante ndugu yangu. Niko si mchezo manake hali yangu bado si nzuri.
Na huo mkono ina maana hauenuki kabisa hapo.
Yani hapa ndugu yangu.
Wala haukunjuki.
Mkono wani haukunjuki ila nashukuru Mungu tu. Kwenye chakula au unakuwa natoa au unakunjuka vizuri, kwenye sahani ya wali unafika na tonge unakamata. Hata kwenye kitoweo pia, kwenye mboga mboga unafika, nashukuru Mungu.
Sasa.
Ila chooni tu kwamba kuna baadhi ya sehemu nimeambiwa kidogo bado nzito, kwa hiyo shemeji yako hapa anasaidia kumpeleka chooni.
Hilo ndo jambo la msingi shemeji. Ukisikia shida na raha ndo hizi. Usio kwenye raha tu, hata kwenye shida kipindi kama hichi na maana unatakiwa upambane. Huyu ni mumeo, una haki ya kumfanyia chochote kile.
Sijali, ndo majukumu yangu yote haya. Lakini afadhali sio kama tangu jana.
Tofauti na jana.
La, sasa hivi afadhali afadhali.
Inaonekana sasa angalau anauenua huo.
Yes. Unajua tena ingekuwa mzungu hapa kashavimba, lakini mshipa kipemba huo.
Sasa ndugu yangu, ni kitu gani sasa kilichokukuta mpaka ukawa hivi?
Ndugu yangu unajua sasa hivi vijana wengi unajua ng'ombe sasa hivi wanafunga ovyo ovyo. Kwa hiyo hapa mbele hapa kuna njia moja refu inafungwa ng'ombe sana njiani. Mkubwa hivyo ng'ombe mweusi kama unamjua.
Huyu nani huyu ndo anapenda kufunga ng'ombe njiani huyu? Anaitwa Kialiali maarufu Chimu. Ng'ombe wake hivi ana pembe pembe hivi.
Ehe. Ehe, ndio huyo huyo. Kwa sababu ng'ombe ukimwangalia kwa hafla kama nyati, lakini kumbe ni ng'ombe.
Kialiali huyo. Ng'ombe.
Tayari. Kwa hiyo mimi baada ya kupita pale ile ng'ombe akanirukia. Sasa baada ya kunirukia mimi kuponyoka ile, kwa sababu nahisi kama nataka niibie simu ile ng'ombe.
Hilo linawezekana hilo swala kwa sababu najua Kialiali ng'ombe wake siku zote humpa bangi. Na ng'ombe ukimpa bangi na maana akili zile za mnyama zinahama zinakuja akili za kibinadamu kwa ajili ya kutaka kufanya jambo. Tena shukuru Mungu kwamba angalau ulizimia alikuacha, kwa sababu kawaida ng'ombe akivutishwa bangi akimwona mtu kazimia anahisi kama ng'ombe mwenzake tu.
Aha. Halafu naambiwa kwamba yule ng'ombe ni alikuwa ni jike, kwa sababu mimi nilipoanguka nilipoteza fahamu kabisa.
Ila ungejuta.
Kwa nini baba?
Ah, wewe ng'ombe jike, pia afadhali shukuru Mungu. Angekuwa dume.
Ah.
Shemeji, muda mwingine tuna matani, lakini kiukweli kwamba hili swala
Au sijali.
Ah, lakini wanaweza ng'ombe wa sasa hivi hao.
kuna jamaa alifuga na ng'ombe dume kama mashaka matupu.
Ah.
Tafarani, ila ndo mitihani. Kwa mimi ninachokuomba tu shemeji, jitahidi sana kwa hilo swala.
Ndio.
Mshughulikie mumeo vizuri.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Tupo.
Sawa, mimi ndugu yangu niseme kwamba nikwambie pole, ndiyo mambo ndo maisha. Na sasa hivi sina kaji kwa sababu muda umeshaenda, kuna sehemu nataka niwahi.
Baadaye mimi naye tutazungumza.
Haya, nenda mke wangu. Mtoe. Ah, leo usimtoe, usimtoe leo.
Sasa kila siku
Basi
Ah, leo usimtoe leo kwa sababu leo kidogo niko vibaya.
nishazoea shemeji ananisindikiza.
Nishazoea tukitoka hapo tutane wote.
Ah, sasa basi haya shemeji sasa.
Wewe tangulia tu baba.
Haina shida.
karibu.
Haya.
Ugua pole ndugu yangu.
Haya.
Haya haya.
Ndio umezidi.
Ah. Ni kwa nini?
Ulikuwa utoke huo mkono.
Ni utoke hapo? Ah, na kwa mke wangu hasa nipende. Hata mke wangu sikiliza. Kashaondoka yule kwanza. Sasa sikiliza bwana.
Sasa
Mimi hapa sijapigwa na ng'ombe wala sijapigwa na punda. Hivyo wewe kidume kama mimi nipigwe na ng'ombe?
mimi nilikuwa nakuangalia tu napojishaua na maneno vyako.
Eh? Kwa sababu gani? Unaambia wengi bwana, mimi nilienda kutafuta dawa ya mtoto ili asikojoe. Natumai kwamba nikimpa hiyo dawa basi kukojoa kushnei mke wangu.
Hakika na hiyo dawa.
Ndo nikasema eti mke wangu, yani sasa hivi kukojoa ni basi.
Unatia aibu.
Basi kweli mke wangu mtoto nampa dozi moja tu huyo, kwa sababu tayari kashaanza kutumia mtoto. Natumai leo hakuna kukojoa.
Na kikojoa kesho unahama huko.
Unahama wapi? Hamna. Wewe sasa hivi mke wangu tandika mashuka 10, 6, mangapi mtoto akojoi tena sasa hivi.
Haya basi sawa, hamna shida.
Basi ndio hivyo. Sasa si tukalale au?
Tulale ninuche
Ah, kumbe bado mchana.
Haya.
Sasa basi ndio hivyo.
Nimechoka.
Ah, mke wangu bwana umechoka nini bwana mke wangu? Hebu tulia mke wangu, mambo gani hayo?
Yaani wewe mwanaume wewe kila siku yaani wewe shachoka na msingizia mwanangu.
Sasa ushachoka vipi mke wangu?
Leta maji mwanangu.
Hebu subiri kwanza, mambo gani hayo? Mambo watu amalize ndani mke wangu.
Ndani nimechoka kila siku nakojoa na msingizia mwanangu. Kila siku nakojoa.
Mke wangu mambo gani hayo?
Nimechoka na mimi.
Ah, umechoka vipi mke wangu? Watoto wajue basi
Nimechoka kuvumilia.
Jamani.
nini?
Shemeji vipi?
Ah, kuna mwizi aliiba ile godoro.
Hebu subiri, subiri kwanza. Mbona
Mwanangu huyu kakojoa.
Nimechoka shemeji.
Naam.
Nimechoka kuvumilia matendo yake. Kila siku anakojoa namsingizia mwanangu. Kila siku mwanangu anamsingizia.
Mke wangu.
Kila siku namsingizia yeye.
Shemeji wewe tulikuwa tunasema wewe mwanao anakojoa wewe.
Nani? Ni mwanangu.
Huyo kani Arif
Wewe ulikuwa unakojoa kitandani wewe?
Kila siku nimechoka kufua.
Anakojoa kitandani nani?
Huyu.
Babako.
Unakuja kisimani kufua, kumbe mumeo ndo anakojoa.
huyu kanifuata mimi nyumbani huyu.
Ah, mke wangu mambo gani haya?
Anasema nataka dawa mwana wewe.
Kachukua wewe, kachukua masinzi, leta tu babako njoo.
Nani? Nani kaka masinzi? Nani kaka masinzi mie?
Watoto! Watoto njoni, njoni, njoni.
Ah, bwana bwana.
Tulia, tulia. Ngoja kwanza, subirini kwanza. Mnyamaze hivyo hivyo. Shehe wangu wewe kila siku unasema mwanao anakojoa, unatafuta dawa mwanao anakojoa. Kumbe unakojoa wewe.
Ah, baba mimi sikojoi baba, mimi sijakojoa.
Makame si haya tupo. Huyo kanifuata kwangu ataka dawa ya mwana huyu.
Ah, baba mimi sijakojoa, mimi sijakojoa.
Unafahamu? Ndio maana nikampa dawa kumbe akajua la kuja wewe. Watoto piga piga kelele.
Watoto kojoa.
Ndio.
Kojoa. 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 Kojoa.
Huyo.